Захисники і захисниці. Завершується 36-й день нашої загальнодержавної оборони після 8 років війни на Донбасі. Навіть не віриться у це, але вже минув березень. Абсолютно непомітно, плин часу якось навіть не фіксується. Кожен день і кожна ніч для нас стали фактично однаковими. Один і той самий день.
Rais wa Ukraine Zelensky amewatimua kazi maafisa wawili wa ngazi ya juu wa serikali yake kwa kuwahusisha na tuhuma za usaliti wa kuuza siri za nchi kwa adui yake rais wa Urusi Vladimir Putin. Katika hali isiyokuwa ya kawaida tangu Ukraine ivamiwe na majeshi ya Urusi, Rais Zelensky amewaondoa kazini maafisa hao wawili ambao wanafanya kazi katika idara ya usalama wa taifa na kusema kuwa wameshindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo na kutoa onyo kwa wafanyakazi wengine kuwa watakumbana na hukumu kama hiyo endapo watashindwa kutekeleza majukumu yao. Zelensky amesema kuwa hali ya kusini mwa nchi hiyo pamoja na mji wa Donbas ni mbaya kutokana na majeshi ya Urusi kujipanga karibu na jiji lililoshambuliwa sana la Mariupol. Katika hotuba yake ya Rais Zelensky alinukuliwa akisema, "Sina muda wa kuhangaika na wasaliti, lakini wote wataadhibiwa vikali." Tukio hili linakuwa ni la kwanza kwa Rais Zelensky kutangaza kufukuza maafisa wa juu tangu nchi yake ivamiwe na majeshi ya Urusi. Wakati huo huo, Rais Zelensky amesema kuwa majeshi yake yamefanikiwa kuyarudisha nyuma majeshi ya Urusi na kuyaondoa katika miji ya Kiev na Chernihiv, miji miwili ambayo Urusi imetangaza kuwa haitashambuliwa na badala yake majeshi ya Urusi yamehamishia nguvu katika miji mikuu miwili iliyojitenga ya Donbas na Luhansk iliyopo kusini mashariki mwa Ukraine. Nikinukuu kile alichokisema Rais Zelensky ni kuwa kutakuwa na vita mbele, bado tunatakiwa kupita njia ngumu ili kupata kila tunachokihitaji. Zelensky amewaita Urusi mashetani wenye roho mbaya ambao lengo lao kubwa ni kutaka kuiangamiza Ukraine na kuiona ikipotea kwa ramani ya dunia. Kwa update zaidi ya kila kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine, endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.